Serikali mkoani Dar es Salaam imesema shughuli zote za kibiashara zitafungwa kati ya saa 12 asubuhi hadi saa 5 ili kutoa fursa kwa wananchi wote kushiriki shughuli za usafi wa mazingira katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Uhuru kama ilivyoagizwa na Rais John Pombe Magufuli. Hamisi Sulemani anaarifu zaidi.
Marufuku mtu yeyote kujisaidia ovyo au maeneo yasiyo rasmi kama vile kwenye chupa, vichochoroni, vichakani na mitaroni.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki amesema zoezi hilo linatarajiwa kuanza saa 12 asubuhi, huku akiwataka wananchi wote kushiriki zoezi hilo la usafi katika maeneo yao yakiwemo makazi, sokoni, hospitali, ambapo watashirikiana na viongozi wa mitaa, kata pamoja na watendaji.
Kwa hiyo yeyote atakayefungua kabla ya saa hiyo kwa kweli atakuwa hakututendea haki na amefanya kosa. Akitiwa msukosuko asilalamike, kwa sababu tumeshatoa taarifa mapema.
Aidha, Bwana Sadiki ameagiza manispaa zote kuwachukulia hatua watu wote watakaofanya biashara bila kuzingatia kanuni za afya, ikiwemo uuzaji wa vyakula barabarani, maji ya viroba, juice pamoja na kujisaidia ovyo, na kwamba watakaobainika wachukuliwe hatua za kisheria ikiwemo kufikishwa mahakamani na kutozwa faini ya shilingi 50,000. Aidha, ameagiza kufanyika kwa operesheni maalum dhidi ya ombaomba ambao wanadaiwa kuchafua mazingira kwa kujisaidia ovyo.
Hawa lazima waondoshwe. Kama si wakazi wa Dar es Salaam, tutafanya zoezi la kuwarudisha, lakini watakapoonekana wamerudi tena, basi mamlaka zinazohusika zitawafikisha kwenye vyombo vya sheria.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa amepokea vifaa mbalimbali vya kufanyia usafi vyenye thamani ya shilingi milioni 15 kutoka Jumuiya ya Mabohora Tanzania kwa ajili ya zoezi la usafi pamoja na kukodisha magari ya kuzolea taka, vyote ikiwa ni pamoja na kuunga mkono agizo la Rais Dr. Magufuli la kufanyika usafi siku ya uhuru Desemba 9.
Juzi tulikaa na mkurugenzi wa halmashauri na tukakubaliana kwamba Jumuiya Mabohora vitu walivyoagiza kutoka kwetu ambao walikuwa wanahitaji, sasa sisi kwa uwezo wetu na vifaa ambayo tutakayowasilisha leo hapa tumeleta sampuli moja moja.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.